Baby, bust it open, tell her show me what you working with. She gon' do the full, yeah.
Bro, samahani, bro, samahani, bro, samahani, samahani sana, samahani sana. Unanijua? Hatunajuana?
Hapana.
Hatufahamiani.
Si ndio tumekutana hapa?
Kwa mara ya kwanza au sio?
Ndio.
Ila bro, kuna watu kwenye maisha sisi.
Basi vaa shati kwanza.
Au haina neno.
Maana makutano yetu.
Mimi bwana nina hasira. Yaani mimi nina hasira bro.
Basi.
Unajua kwenye haya maisha kuna watu sisi watuchukulia poa sana.
Kweli kuna watu sisi wanatuchukulia poa sana.
Wewe na nani?
Kumbe ndo tumekutana sasa hivi.
Lazima sasa uelewe. Sasa bro, mimi hapa nina kitu ambacho kimenikwaza, nikasema hivi nikikutana na mimi mtu yoyote ambaye namuona huwa ana ustaarabu wa kunisikiliza namwambia.
Sawa.
Sasa nimekutana na wewe lazima nikwambie bro wangu, au sio?
Ndio, nini shida? Nini shida?
Leo bwana nilikuwa niko nyumbani, au sio? Nimekaa zangu, yani sina moja wala mbili, au sio? Simu inaita, napokea. Anayepiga nani? Bro wangu mimi sasa.
Kaka yako.
Kakaangu anapiga simu.
Sawa.
Kiroho safi nikasema ngoja nipokee. Ananiambia hivi, mdogo wangu, leo niko nyumbani sitoki. Naomba uje unitembelee. Kaniambia mwenyewe bro.
Sawa. Si ni kakako?
Mwenyewe. Kakaangu wewe.
Sawa.
Sasa bila kielele nikasema hivi, hapa ngoja nitoke zangu. Nakusanya kichwa changu, nimevaa, nimeoga, huyo mdogo mdogo. Nasema bro leo mimi kaniita. Naenda kumtembelea bro. Blaza. Nafika pale kwake, uje bro wangu amebahatika na watoto hawa wawili. Ana Jimmy, ana James. Jimmy ndo mdogo. Tatizo lipo kwa mtoto mdogo ambaye ni Jimmy sasa. Kwa sababu haiwezekani mimi nimepiga mpaka mza kanuni kutoka nyumbani. Sawa, hajui nimekuma kitu gani mpaka nikachukua hatua kwenda kumtembelea nani? Bro, umeelewa sasa?
Tatizo sasa ni nini?
Okay, sawa, ngoja niendelee. Jimmy ndo tatizo, huyu mdogo sasa. Achana na James. Bro wangu yeye ana mke na watoto zake hawa wawili.
Hiyo ushasema umerudia.
Sawa, sawa.
God have mercy upon us.
Ndio nimefika sasa pale mimi nafungua ule mlango naingia ndani. Karibu mdogo wangu, nikakaa. Nikafanya nini? Nikakaa. Kiroho safi nimetulia hivi naangalia pale TV nini, akakae.
Kakako ana TV.
Ana TV, ana TV. Kukola amejaliwa maisha. Sasa nimekaa pale hivi naangalia hivi kwa bahati mbaya.
Ndio.
Elewa neno nini?
Bahati mbaya nayo haigomu.
Bahati mbaya bro. Umeelewa sasa?
Hawezi kujipanga bahati mbaya.
Mimi hapa mimi kwa bahati mbaya nikajamba.
Kwa bahati mbaya.
Nikajamba ni kwa bahati mbaya ndo nikajamba kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Hamna bahati mbaya ndugu yangu, hamna.
Yaani bahati mbaya kweli.
Haiwezi.
Sasa tatizo ni huyu Jimmy. Anaanza kuniambia hivi, baba mdogo amejamba, baba mdogo amejamba, baba, mama, baba mdogo amejamba. Umeona sasa? Umeona sasa ilivyokuwa hapo? Wewe ungekuwa ni mtu mzima ambaye una busara zako umefanyaje?
Sio staarabu alichokifanya yule mtoto.
Umeelewa sasa? Bro, mimi nilimzaba kofi. Nilimzaba kofi. Nakwambia, nakwambiaje hivi?
Ulimpiga kwao.
La hapa tena. Akatua kwenye sakafu. Ba, kapigiza kichwa, damu zikaanza kumtoka.
Mamake alikuona sasa.
Mamake, babake wote sako pale sebuleni wanaangalia.
Hawaja mind.
Bro ndo anaamka anza kuniambia, wewe tabia yako sijapenda, huna adabu hapa kwangu, unajifanya wewe mbabe, ondoka. Akanifukuza mimi bro.
Kweli sasa.
Kanifukuza mdogo wake.
Ndo sasa hivi ndo huyu wewe.
Ndio mimi natokea huko nakuja hivi nakutana na wewe hapa nakwambia hii kitu. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje?
Na ningekuwa mimi ndo wewe sasa. Hata mimi ningemzaba kofi ule mtoto hawezi kuniaibisha vile. Unajua sisi kuna watu wanatuchukulia poa nikimzaba makofi.
Umeelewa sasa?
Lakini pia ningekuwa ni kakako pia ningekutimua tena na makofi ningekuzaba na wewe pia. Huwezi nipiga mtoto wangu nyumbani.
Yaani
Naweza nikaenda.
sasa upo upande gani? Upo upande wa bro au upande wangu?
Hii vita maji maji. Maji.
Yaani unajua bro, katika vitu ambavyo lazima mtu ale, mimi sikubali.
God have mercy upon us.
Yaani hata kwake mimi siendi. Mimi na yeye na ndugu tumeisha.
Usiende kwake basi tena.
Sasa nitakula wapi?
Mfala.
Aise kubaba babake umelijua. Unaniambia mimi? Au naenda umefika kwako au sio? Ama bro ni wale wale tu.